Karibu GIO Motors na leo niko na Honda Fit 10th anniversary, na hii ni gari ya mteja wetu ambayo tumemwagizia na tumemletea. Hii ni Mbeya, na hapa kama unavyoona tuna rims kali kabisa, na hii gari mpinzani wake mkuu ni Toyota IST. Inachukua max kwenye Toyota IST kwenye upande wa size, lakini pia teknolojia, kwa sababu hii gari ni generation ya pili ya Honda Fit na ina hybrid system, na hii sio plug-in hybrid, ni hybrid ambayo inakuwa inajichaji yenyewe. Kwenye fuel consumption kwenye real world unaweza ukapata kwenye kilomita 19 hadi 20 kwa lita, na ni gari ambayo inachukua max kwenye IST kwenye upande wa boot space na consumption nzuri ya mafuta. Lakini pia unaweza ukaona hii section hapa, hii hapa inaruhusu wewe unakuwa na visibility nzuri, na ukija hapa utaona dials zako zinawaka rangi ya blue, lakini kuna muda ukiwa unaendesha utaona zinabadilika na kuwa green. Sasa huu mfumo unavyofanya kazi, kwa mfano umeendesha gari alafu ukaliachia tu bila kukanyaga breki, kitakachotokea ni kwamba ile mota itaanza kuzunguka kinyume. Kwa hiyo inavyozunguka kinyume inakuwa inachaji betri, lakini pia spidi ya gari kuna namna inapungua. Ndio maana tunaita regenerative braking, kwamba ule mwendo au inertia ya gari inatumika sasa kama generator kwa ajili ya kufanyaje, kuchaji betri yako. Lakini sasa kwa mfano unataka kuovertake gari ambayo liko mbele yako, kwa hiyo hapo tayari betri yako inafanyaje, inachaji na engine sasa itasaidiana na betri kwamba ukikanyaga ile accelerator unataka nguvu zaidi, engine itazungusha matairi, lakini pia mota itapeleka nani, betri itapeleka umeme kwenye mota kwa ajili ya kuzungusha tairi. Kwa hiyo gari yako itakuwa inachanganyia haraka zaidi. Hiyo ndiyo regenerative braking. Na ukiona hii gari inawaka kijani, kuna muda unashangaa hiyo dash yako yote inawaka mwanga wa kijani, kuna muda inawaka mwanga wa blue. Ikiwaka kijani inamaanisha kwamba gari iko kwenye eco mode au inachaji betri yake. Lakini ukiona inawaka mwanga wa blue, ina maana hapo mafuta ndio yanatumika zaidi. Na humu materials walizotumia sio very expensive, lakini zina look vizuri, zina muonekano mzuri tu wa kawaida. Na hapa tuna eco mode, unaweza ukaona space inapochukua max pia kwenye IST ni roof. Unaweza ukaona hapa roof yake ni kubwa kidogo. Karibu GIO Motors, uagize gari kwa bei nafuu kabisa.